Mapato ya halmashauri ya wilaya ya Hanang' hutegemea kodi na tozo mbalimbali ambazo hukusanywa kwa mujibu wa sheria, ikiwemo ushuru kutoka kituo cha mabasi Katesh mjini ambacho kimekuwa kikiwapa shilingi milioni 200 kwa mwaka hivi sasa. Ujenzi wa kituo kipya cha mabasi unaoendelea kwa gharama ya shilingi bilioni 5 unatarajiwa kuongeza mapato.
Stendi hii baada ya kukamilika inaweza kutuingizia zaidi ya milioni 450 kwa mwaka. Itasaidia kuongeza ajira ya wajasiriamali machinga, mama ntilie, lakini pia wajasiriamali wadogo wadogo ambao kutakuwa kuna maeneo ya maduka watakuwa wanakuja kupata mazingira mazuri ya kufanya biashara zao.
Mradi huu wa stendi unahusisha jengo la kusubiria abiria, eneo la kupaki mabasi na maduka, na utekelezaji wa mradi huu mpaka sasa hivi umefikia 78%. Ina uwezo wa kubeba magari 45 mpaka 50.
Ujenzi huo pia umeanza kunufaisha baadhi ya wajasiriamali.
Namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa mradi huu mkubwa uliofika katika eneo letu. Mimi nimenufaika wakati naanza mradi huu na hadi sasa hatua nilionayo ni hatua ya finishing. Nimejenga nyumba ya room 3. Mimi ni mama wa familia na jumla ya watoto 8. Na bado nina matumaini kwamba nitaendelea na ndoto zangu baada ya stendi hii kukamilika na uwezo wa kuweza kupata sehemu katika eneo hili na nikaendelea kujiboresha kiuchumi kwa ajili ya stendi hii.
Mama Yuko Kazini.